Songe mbele ambapo watu kadhaa waliteuliwa kuwa mabalozi na Rais William Ruto wamepigwa msasa hii leo na kamati ya bunge ya ulinzi na masuala ya kigeni. Waliopigwa msasa ni Ababu Namwamba aliyeteuliwa kuwakilisha Kenya kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la UNEP, aliyekuwa waziri wa kilimo Andrew Karanja aliyeteuliwa kuwa balozi wa Kenya nchini Brazil na Noor Gabow aliyeteuliwa kuwa balozi nchini Haiti. Hata hivyo, aliyekuwa waziri wa mawasiliano Margaret Nyambura alisusia uteuzi wake wa kuwa balozi wa Kenya nchini Ghana. Mwenyekiti wa kamati hiyo Nelson Koech alitaka tume ya utumishi na Wizara ya Mambo ya Kigeni kuepusha aibu kama hiyo kwa kuwahusisha ipasavyo wanaoteuliwa na rais.
I wish to inform you that I will not appear before the said committee at the time and the venue specified for the approval hearing. This has been occasioned by my personal and compelling family matters, the picking of names of individuals who probably might not have been consulted or who have no interest to represent our country is not only an embarrassment to the country, but an embarrassment to the head of state.
Gaboro, you have no diplomatic training and neither issues to do with international relations. How are you going to juggle with the issues in Haiti and make sure that Kenyans' interest comes first?
What do you think? Because there have been some voices coming saying they have not been paid, then they have not been paid on time. How will you assist to ensure that this is done, considering your background?
We are developing a peace fund, which will be ready by the next 2 weeks, like the military, whereby our central bank will have a peace fund for the police. Therefore, the money will come straight, and within a short time, they will be able to fund. Therefore,
I'm almost tailor-made for this position, given my learning, my intellectual capacity, my experience, my exposure.